Omosh juzi hapa tumeona akiombewa na Kanyari. Eh? Wewe unaona pia unahitaji prayers hapa.
Sasa hapo sasa ninahitaji prayers na mimi nilienda rehab. Eh?
Rehab imetosha.
Rehab imetosha na pia huku pia kuna kanisa.
So hii kuombewa unaweza sema nini kuhusu hiyo maneno?
Na hiyo si sasa hiyo ni yake, ile mapepo zitolewe kama iko.
Ah, yeye tuseme alifeel yako na mapepo.
Yeye aliona ni mapepo.
Eh.
Sasa si hiyo mapepo itolewe.
Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna.
Yeah, so it's another fine day. A very big welcome from wherever you're watching us from. My name is Jerry Lewis Momanyi and this is Matunda TV. As you can see, hata sifai kusema mingi, tuko na Onyi mwenyewe, unaona, Prof mkipenda. Na ako straight from rehab.
Ehe.
Nataka sasa leo tuongee tu, unaona, tunaongea tu kama kawaida.
Eh.
Nataka uniambie rehab imekuwaje, umepitia nini huko ndani, eh? Juu unajua watu wengine wanasikianga rehab wanaogopa, wengine wanapelekwa wakipiga nduru mbaya sana. Unaona?
Sasa swali yangu ya kwanza ni moja.
Uh-huh.
Unataka nikuanzie kutoka rehab ama unataka nikuanzie kuambia ni nini imenifanya mpaka nikafika kwenda kwa rehab?
Okay, thank you very much. Sasa nataka ujiintroduce kwanza. Nataka tujue Onyi ni nani? Onyi alizaliwa wapi? Leo na hii interview nataka kila mtu ajue Onyi ni nani.
Eh.
Wachana na hii mambo watu wanauliza Onyi tu swali mbili tatu, alafu kidogo mtu mwingine amekimbia naye kuna nini nini. Hapana.
Eh.
Leo nataka useme Onyi ni nani, ulizaliwa wapi, ulianza nini? So anza na introduction. Sema tu.
Safi. Na umenipeleka tena mbali, unataka nikumbuke vitu zingine za faa. Ah. Lakini wacha nione tu zile nitaweza, alafu at least unajua jua. Pia unaona miaka nimepiga, huu ni ma white white.
Naona pia
Sasa hata sijui kama kukumbuka itakuwa tena set.
Kwanza jina yako ni nani?
Lakini zile mimi naweza.
Jina yako ni nani ya ukweli?
Ah, jina yangu kama kawaida. My real names are William Okore, Jakonango Rateng. What can I do for you? Obuolo, JJGK, Professor Sir Bodyguard, A Team. Hiyo ndio jina yangu real. Hiyo ni jina nilipewa kwanza na brother yangu marehemu.
Aha.
Nana. Mimi na nikigrow nimegrow mtaa mmoja ilikuwa inaitwa Kangara. Nimesoma primary school kama mbili. Arya Vedic ilikuwa chuo ya Wahindi Wahindi hivi.
Aha. Iko wapi tuseme?
Iko Ngara.
Aha.
Iko Ngara. Then from there nikamove nikaenda Riverbank.
Okay.
Sasa kwenda Riverbank kuanzia hapo kumaliza hapo class 8 nikaenda chuo fulani kwa Kisumu huko hivyo inaitwa Otieno Yo. By the way, secondary nimesoma 3 schools. Nimesoma Otieno Yo, nimesoma Mbeji Academy, alafu nikakuja kumalizia Mosocho Academy.
Secondary. Eh, aha. Mosocho hiyo iko Kisii ama iko wapi hiyo Mosocho?
Iko Kisii kabisa, ilikuwa shule ya Onyonka daktari.
Okay. Okay.
Alikuwa minister hiyo time.
Aha.
Kumaliza hapo ndo nikaingia college Kenya Polytechnic. Lakini college yangu ya kwanza nilienda kwanza ilikuwa driving.
Mhm.
Ndio siku hizi niko na phobia ya barabara.
Hiyo ilikuwa kama mwaka gani hivi?
Nakumbuka, wacha tuachane na story ya mwaka.
Okay. Okay.
Wewe unataka tujue miaka yangu.
Eh?
Sawa, nikaenda college yangu ya kwanza nilienda nikaanza driving kwanza. From there nikaenda Kenya Polytechnic.
Mm.
Nikafanya electrical and electronic engineering.
Mhm.
From there nikafanya ka hairdressing umbali.
Mhm. So ulifanya diploma.
Then nimefanya diploma.
Aha.
Electronics nilifanya certificate.
Okay.
At the same time, hiyo time bado nikianza hata secondary hivi nilikuwa musician.
Mhm.
Nilikuwa rapper. In fact, I was the first Luo rapper in Kenya. Kwanza
Luo rapper really? Ah.
kabla kina Gidigidi waanze Poxi Presha, kusikia kina nani hawa?
Mm. Mm.
Oh no, hapa kina Big Pin.
Lakini hiyo time ya Big Pin, eh.
Yeah, akina Wiki Mosh marehemu, unaona?
Yeah. Ah.
Before waanze mimi ndo nilikuwa naipigaga peke yangu kwanza.
Ah. So ulikuwa una tuseme hizi wimbo ulikuwa unaimba wapi, kwa maklab ama wapi?
So first kwa maklabu zilikuwa tunaenda jam session that time.
Okay.
Ni way back. Sasa ndo tulikuwa na jam session kutoka saa 7, saa 8 mpaka saa 1.
Aha. Mm.
Sasa kulikuwa na competition hapo. Sasa jam session hiyo time tulikuwa tuna rap.
Mm. Mhm.
Hiyo ni way back.
Hiyo ilikuwa Kenya Cinema. Ama ilikuwa wapi?
Hiyo kando ya Kenya Cinema hiyo Florida 2000.
Okay.
Hapo tulianza na watu wa kitambo kama kina Hardstone, Ngunjiri.
So
Kuna watu walikuwa wanakuja nyuma nyuma kama kina Wyre, kuna nani, Redsan, Chameleone, Bebe Cool. Name it, name it, wako wengi, si ati ni watu chache. Nikapiga jam session kuimba. By that time haikuwa inaleta pesa at any time, hata na nini, ilikuwa tu ni hiyo competition ndio tunategemea sana, kwa sababu mkienda kuperform kwa club, kuna mabuda wanashindwa, hey, huyu mtoto mdogo amekujaje tena kwa club? Sasa tumevaa matrao tumesaga mpaka hapa. Budana na kwanza wewe umeharibika, umetoboa masikio.
Na wewe ulikuwa na rap Kijaluo.
Mimi nilikuwa na rap na Kijaluo. Sasa hiyo ndio kitu ilikuwa imenifanya watu wakanijua sana nayo. By the way, hiyo time nilikuwa naitwa Mad Professor.
Unaweza chapa tu ka short tu kidogo.
Gani?
Ka kijaka tu kiasi.
Ah, hiyo si haziwezi toka kwa kichwa.
Hizi toka.
Said the girl them sugar ema korodonje pap. Tall kendo strong, rangi na to black. Word kano call wa mak tekend atar anta tekend atar. Tapongo boom shot. To this mad pia dier kiki panoran. Adiera kaka pime intipani and fun. An kakange adier an magi plan. Tangeni tanga rank ya makao disa. Vitu kama hizo unaona? Sasa ndio hiyo sasa nikaona ileti shangwe pia sana na alafu tena tumefinywa sana. Ndio maana hata mimi waga naangalia wasanii siku hizi nashindwa ndio aje. Mnajua sisi ndio tuliwafungulia njia.
Tuseme hiyo unaweza approximate ilikuwa mwaka gani ukisema?
Ilikuwa kitambo 90, ilikuwa ma 92, 93 huko.
Okay.
92, 93 huko.
Kumbe wewe umeanza zamani hivi.
Ah, sana sana. Haya, nikatoka hapo hivyo nikaingia modeling kidogo. Nika model, nikafanya Mr. Kenya. The first Mr. and Miss Kenya. Nilikuwa hapo, in fact nilikuwa mpaka number 3. Naona?
Ilikuwa inafanyiwa wapi?
Ilikuwa inafanywa Carnival.
Oh, okay.
Nikachoka na hiyo modeling kidogo, nikaona ai, by the way kulikuwa na time pia nilikuwa nafanyaga comedy na nime grow up nayo kutoka nilikuwa myoung. By the way ndio maana nilikuwa nakwambia nitasahau sahau vitu. Bado nikikuwa church nilikuwa one of the best pia bado, unaona?
Kwa story kama nini, acting ama nini?
Acting tu bado, sikuwa na act hizi vitu za Jesus na nini Christmas.
Wewe ni Mkatho ama tuseme?
Mimi ni Catholic eh.
Okay.
Sasa tulikuwa tukafanya hizi tulikuwa nafanya fanya pia. Nikaingia modeling, nikatoka modeling. Nikaingia sasa kupiga comedy. Hiyo comedy nilianza nikapiga kwa maklabu. Then after that nikaingia Churchill Live. That time ilikuwa inaitwa Churchill Live, si Churchill Show. Churchill Live ilikuwa under different management, unaona. Ndio Churchill Show ikakuja baadaye. Churchill sasa nilikuwa nafanya kama as the king of mchongwano. Na by the way mimi nilikuwa mdeadly.
Na by the way ni ukweli nishaona mchongano zingine zake ziko hapo kwa mtandao, mkienda muangalie tu mtaziona.
Wacha nita update mpaka mahali hata wewe wenyewe najua mnakumbuka, si ndio? Haya, nilifanya nikaingia Churchill. Churchill ikafika time wakapiga break. Kukaanza show fulani kwa inaita LOL, ilikuwa inakujaga K24. Zote nakwambia ziangalie YouTube eh. Hauwezi kosa kuziona. LOL Kenya ilikuwa K24. Tukapiga almost one year hapo pia. Then all of a sudden pia hiyo ikastop. Then nikaingia Kenya Corner. Bado nilikuwa nafanya as the king of mchongwano tu bado. Sa acting nilikuja tukifanya Hapa Kule News. Sa kufanya Hapa Kule News ndio tukafanya skit ndogo moja ndogo ya House Helps of Kawangware. Hiyo House Help, si hata pilot, ilikuwa skit kadogo kalikuwa pale kwa Hapa Kule News.
Pilot.
Eh? Ndio ikakuja ikakuwa tu program nzima.
Nani alianzisha hiyo kitu hiyo sasa?
Sasa ilikuwa na mwenyewe alikuwa anaitwa Waithaka wa Protel Studio.
Okay.
Na walikuwa na Abel Mutua. Sasa Abel Mutua ndiye alikuwa anaandika script.
Na hii Protel inakuanga yule Protas ama sio ya huyo Protas?
Hapana. Crotus ni akita.
Inaendaga kusound hivyo.
Hapana, Crotus na Protel hapana.
Sio ya Protas.
Crotus ni jina Kijaluo boss.
Okay.
Eh? Sasa ndio tukaingia sasa tukafanya House Help. Na House Help ikaendelea hivyo nikashika mpaka sasa mpaka hii corona ikatupiga break tena.
Okay.
Unaona? Apart from that sijui unataka kujua nini ingine?
Okay, sasa okay, so hapo tuseme hapo ndio the rain started beating you sasa.
Ndio hiyo sasa shida zikakuja.
Mwanaume akaanza kuzoea, alikuwa amezoea kupata pesa, pesa ikakuwa ngumu sasa kukuja.
Mm. Mhm.
Corona ikakuwa jinga jinga.
Mm.
Wai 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 wai. Corona kucheza na akili ya mwanaume. Mwanaume kushindwa kitu ya kufanya. Starehe ni wapi? Kwa baa. Marafiki wengi ni walevi. Sasa jamaa sikukunywa kukunywa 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 kukunywa, stress haiendi.
Aha.
Unakunywa mchana mzima, ukienda ulale, ukiamka asubuhi, stress ni bigi zaidi kushinda ile ya jana.
Mhm. Mm.
Ai, sasa sikabidi wanaume wakaona hii hapana.
Mm.
Mafano akaona hivyo na watu watuko pia wakaona hii hapana, huyu jamaa siumie sana, wacha tumpeleke rehab.
Yeah. Mm.
Ndio nikapelekwa rehab, nikamaliza hizo months zangu zote 9.
Mm. Na sasa ndio imetuleta hapa sasa leo. Sasa leo sasa tumesikia umetoka rehab direct, unaona?
Aha.
So sasa nataka nione venye sasa, hebu angalieni hapa. Hivi ndio mtu ametoka rehab anakaa.
Hebu niambieni, niko na machicks ama
Unaona? Uone hata amebadilika. Eh?
niko na lukuluku? Sasa hata nikikutisha huwezi tishika.
Hata amenona nona, ona at least eh?
Wewe.
Hata uso inashika mafuta.
Chiki chiki. Wacha kunipima. Vaseline ama. Eh? Sasa
So mimi sasa nataka utuambie juu unajua kuna watu wengi wanataka kujua. Unajua kuna watu wengine wanaogopa sana rehab. Wanapelekwa wakipiga kelele wakirusha miguu, eh? Ni kama rehab ni kitu mbaya. Wewe unaona aje? Umeona aje rehab?
Hiyo rehab, hao watu kama hao ndio wako, but rehab nimekuja kujua ni aje.
Mm. Mm.
Ni ukitaka ni wewe ukuwe tu na roho moja na uamue kwenda peke yako.
Mhm.
Si ati unalazimishwa ama nini. The first thing lazima accept kwanza uko na hiyo makosa.
Mhm. You have a problem.
You have a problem.
Yeah.
Ukikubaliana na wewe na mwili yako na akili yako yote, utatulia na utabattle hiyo story mpaka iishe kwa mwili. Najua shida iko pale kama withdrawal syndromes na nini.
Mm.
Hizo ni vitu tutapitia tu kama kawaida. But ukikuwa tu strong, utashedi, tutasema bye.
Sasa okay, tuseme kama uko hapo ndani, hizi withdrawal symptoms juu unajua zinaweza kuwa strong sana. Mlikuwa ni nini mlikuwa mnafanyiwa hata ndio zishuke, tuseme zishuke?
Sasa si lazima utapatwa. Kuna watu wanadetoxicatiwa, kuna watu wanapewa madawa za kupoesha hiyo ni nini, za kumeka relax akili na nini, unaona?
Uh-huh. Uh-huh. Sasa wewe kuna dawa ulipewa kweli?
Lazima ungepewa tu dawa dawa tu za kukupoesha. Kwa sababu hii battle ni ngumu sana.
Sasa tuseme wewe symptoms zako zilikuwa zimefika kaa wapi hivi hiyo wakati?
Sasa kuna hizi sleepless night, kujikuna kuna, zile matrema, una get hallucination, kuharahara, una get makamasi, una get hizo ni vitu utapitia normal, lazima upitie tu, lakini after kitu ya 1 month, hiyo torture ikisha kupiga kitu ka 1 month, utaisema bye.
Uh-huh. Mm. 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 So, uh-huh. Okay. Okay. Mm.
Unaona?
Mm. So saizi by the way umekaa hapo for how long?
Sasa huu unaanza
Ni karibu 2 months, eh?
nipiga 3 months, hiyo ni 90 days.
3 months, eh? Okay. So hiyo ndio inakuanga standard time ya mtu mmoja ama?
Yeah. Hiyo ndio inapiga kwa sana time, so wakiona hauna change watakuongeza tena zingine.
Okay. So tuseme difficulties nini ulipitia huko ndani, tuseme magumu?
Sasa si ni kama kawaida, umezoea freedom ya kutembea, kutembea from one place to another, lakini pale sasa ni place moja tu ndio umewekwa.
Mm.
Alafu tena ni kama umerudi shule tena, lazima uanze kusoma because kuna classes, kuna kagym pale hivyo ya kucheza na akili yako, kuna draft, kuna pool, kuna cards, kuna badminton, volleyball, football.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua kuna vitu zile mnaweza fanya fanya pa activities ziko.
Sasa kama ulikuwa umependa kufanya nini huko?
Gym sana most of the time niko naenda kwa gym, napenda kucheza cards na pool table, unaona.
Gym, eh? Mm. Mm. Okay. Okay, hiyo ni fiti. So tuseme ulitengeneza marafiki huko ndani kiasi.
Ai, kama kawaida huwezi kosa. Alafu wewe unajua mimi nilienda pale kama star.
Ehe.
Sasa mimi ni comedian tena alongside sasa mimi naweza kuimitate mtu yoyote, naweza kuimitate wale walikuwa na matrema wakitetemeka.
Eh. Sasa hapo utapata content.
Mbaya. Ai, sasa nitapata, nilizipata.
Ulizipata?
Woi woi woi, si ngoja ngoja YouTube channel yangu mtaona.
Na by the way umesema hii YouTube channel yako by the way hata uliniambia iko, lakini sasa umepanga aje tuseme sasa hizi kuishughulikia aje?
Sasa nataka kutoa zile vitu nilikuwa nimekaa ndani huko hivyo nilikuwa naziandika down, whereby naweza taka sana msubscribe hiyo channel yangu.
Aha.
Ni Raspro, inaitwa Rasprof 254.
Inaitwaje hebu ambie?
By the way nataka kuichange hiyo jina, but as per now just subscribe Rasprof 254.
Aha. Mm.
Msubscribe. Juu nataka kuchange hiyo jina niipatie jina ile mmezoea sana. Juu kila mtu anasema anataka ile jina amezoea.
Mm.
ONYI TRHK ama nitaweka Onyi Ras Prof.
Mm.
Nitapatiana tu jina, but Onyi nitaanza nayo kwa sababu naona mnasema mnataka ile jina mnanjua nao fit sana.
Na sasa kama maybe kuna watu wametengeneza masudo accounts zako hapo nje, utaita aje ndio watu wajue ni yako?
Ni kama hiyo si ni Onyi tu bado. Ndaita tu Onyi TRHK.
Watu hawajatumia tumia hii channel yako wengine vibaya tuseme.
Ah, sidhani, hapana, hapana.
Wako hawajatumia jina yako tuseme ama Facebook kukon watu ama
Hapana, hapana. Hapana. Hapana, sijapitia hao.
hujapitia hizo shida.
Siwezi pitia hizo shida juu hata mtu mwenyewe akiangalia kwa profile yangu tu yenyewe anaona hiyo sura. Hii sura ni ya mwizi. Hii sura unafikiri ni sura ya kubahatisha?
So hii sura yako huwezi ambia msee umepata kazi na itiki.
Ai! Wewe wacha nikuulize, wewe mwenyewe unaweza accept mimi ni act kama pastor? Yeah? Ama ati mimi niko na ofisi nimenyonga tai? Ama uniweke ati mimi na act kama baba ya mtoto? Sio labda huyu mtoto sasa ni
Nishaona tu kwa Church Heathen.
ai, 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 ai.
Yaani iko fiti. So umetuambia sasa umerudi fiti.
Sasa nimerudi poa. In fact nataka hata taki hata kidogo.
Hata una mataki usikie hata hiyo taki ya tei au feel.
I pity alcohol. I have divorced you. Pole sana. Oh, uko na mimi anymore. Alcohol, bye bye.
Sasa siku hizi unakunywa tu soda.
Soda, energy drink,
Aha.
vitu na afya afya mingi tu. Unajua vile nilikuwa rehab, hiyo kutoa space ya pombe imebidi sasa nimeifungua space na tumbo
Okay.
na kukula mingi. Unaona?
Yeah, so okay, sasa Onyi, eh?
Ehe.
Unajua we ni senior member wa acting, unaona? Eh?
Ehe.
Na siwezi maliza hii kitu bila kukuambia, at least upatie watu advice kwa level zingine.
Alafu na hizi madremu natumia. Dawa hii nini ndomdom, simsteam, alafu hizi club mnaanza kwenda mapema. Hata si tu kuanza kwenda mapema hivyo club. Nyinyi mnaanza kama mko class 7.
Juzi hapa hivi tumesikia, eh? Omosh amesema hii no programu yao inarudi, unaona? Hii programu ya kina Omosh ya Tahidi High inarudi, eh?
Almost ile wa ya,
So ndio nataka kukuuliza hata hii yenyu inarudi ama House Helps of Kawangware pia inarudi?
Bado iko kwenye ofisi.
Na by the way iliisha kweli?
Sikuisha. Kwani iliishaje?
Haikuisha.
Kitu inaishaje kama watu bado wako hai?
So itaendelea ama iko na plans ya kuendelea ama?
Obviously. Plans ziko, lazima ikue. Ni vile tu iko bado kwa ofisi, bado wanajaribu kuangalia vile wanataka kupanga nayo.
Hata kama of course unajua si ati utategemea hiyo saizi unapanga kuendelea vitu zako, si ndio?
Si ndio kama kawaida tukiingoja.
Lakini umesikia kama inaendelea. Na ikiendelea tuseme unaweza amua kurudi uchape kitu part yako.
Siwezi kosa kufanya kwa sababu hiyo.
Unajua mafans pia wamekumiss pia.
Hiyo ndio imetuinua pia sana. Umeona? So si mbaya, sioni hata kama inaweza lenga kwenda, unaona?
Okay. Sawa sawa, na Omosh juzi hapa tumeona akiombewa na Kanyari. Eh?
Sasa hapo
Unaona? Unaona pia unahitaji prayers hapa.
sasa ninahitaji prayers na mimi nilienda rehab.
Rehab imetosha.
Rehab imetosha na pia huku pia kuna kanisa.
So hii kuombewa unaweza sema nini kuhusu hiyo maneno?
Na hiyo siasa sasa hiyo ni yake, ile mapepo zitolewe kama iko.
Yeye tuseme alifeel yako na mapepo.
Yeye aliona ni mapepo.
Eh.
Sasa si hiyo mapepo itolewe.
Lakini yako huko sawa, rehab imekuchange.
Ah, mimi rehab imenichange. Si hata wewe mwenyewe unaona.
Kabisa basi. Acha tusiongee mingi, acha tukatie hapo.
Lakini
Waambie tu ya mwisho tukitoka, sawa?
maboys, magirls, don't do drugs. Umesikia? Don't do drugs at all kabisa. Alafu ng'ang'aneni sana. Acting si ngumu vile, but bora uko na bidii yako utakuwa mdeadly. Ni entertainment. Maintain hapo hivyo kwa sababu God hawezi kutia zi, lazima atakupatia channel yako ama talent tu ile utatumia yako mwisho. Na msisahau Ras Prof 254. Umesikia? Na mfinye hiyo subscribe. Na msikose kusahau, na msisahau kabisa subscribe pia Matunda TV.
Tumalize.
Na kamtu ketu wamezunguka sana, wamekuja mpaka hapa Katani kuja kunitafuta.
Tumemtafuta mbali sana, mbali sana.
Na nimeshukuru sana.
Huko ni mbali mtu wangu.
Ah, ni fiti.
Tumejaribu, tumejaribu.
Lakini nimeshukuru jo.
So maninja hapo pia hapo nyuma.
Aha.
Redikan Satieno hapo hivyo amejaribu mambo zake mbaya sana.
Aha.
Cameraman.
Aha.
So tuko tu sawa basi. Wacha tuseme we are out for now, si ndio?
Peace.